Hakuna aliyewahi kuwa chochote duniani au kuwa yeyote duniani, au anamwamini Mungu au anamwamini shetani. Hakuna aliyewahi kuwa chochote au kuwa yeyote, na hata kuja atokee kuwa chochote au kuwa yeyote bila kuwa na supernatural power, hayupo duniani. Unanielewa?
Amen.
Umenielewa binti yangu? Yaani hakuna mtu, hakuna mfanyabiashara anaweza kufika pale juu, hakuna mwimbaji anaweza kufika pale juu, hakuna mchimba madini anaweza kufika pale juu, hakuna yeyote. Yaani dunia ndivyo mfumo ulivyo. Hakuna anayeweza kufika pale juu. Hawa hakuna aliyefika pale juu ambaye unamuona yuko pale juu bila kuwa na nguvu isiyoonekana, hayupo. Kama akifika hapo kwa akili zake, ujanja ujanja wake, watakuja wenye supernatural power watamporomosha, atarudi chini ili wao wapande. Yaani lazima hilo lijue. Unanielewa?
Amen.
Hapo sio tu kwa upande wa Mungu peke yake, yaani pande zote mbili, ufalme wa Mungu aliye hai na ufalme wa giza. Watu wa giza upande ule, hiki kitu wanakijua. Ndo maana wako serious sana kuwekeza kwenye kutafuta nguvu isiyoonekana. Watu wa Kristo hawako serious hilo eneo. Watu wa giza wako serious sana kutii Mungu wao anayewapa vya kimwili, lakini watu wa Yesu Kristo hawako serious hilo eneo. Umenielewa vizuri? Yaani kama sikiliza, wewe stori zote zote unazozipiga mtaani, we bila nguvu huendi kokote. Nakwambia hivi, bila nguvu huendi kokote. Unakuta kijana hana Mungu, hana shetani, eti ana ndoto. Una hizo ndoto utaota mpaka unakufa. Halo? Umenielewa? Unajua hii nguvu watu wengi wanachukulia kawaida, ila ningelikuwa naongea na mganga wa kienyeji au na mchawi au na Freemason au na watu wa Illuminati, wanaelewa wanachokiongea, ila wewe kwa sababu vitu vyote huvijui, unaona kama vile kama stories, unaona unaenda tu, maisha yanaenda hivyo hivyo, unaungaunga hivyo hivyo. Umenielewa vizuri? Lakini nakuhakikishia, ili utoke kwenye maisha ya kuungaunga, ili uingie maisha ya ushindi, hakuna aliyewahi kuwa mshindi bila kuwa na nguvu isiyoonekana, hayupo.
Amen.
We mwenyewe angalia kipindi cha uchaguzi ukiwa unakaribia, jamani. Si unajua waganga wanapataga wateja sana kipindi hicho, na makanisa nayo yanapata watu wengine wagombeaji wanaendaga kanisani kuombea kwa watumishi. Kipindi cha chakula zikiisha, wakimaliza umuoni tena kanisani, alikuwa anatafuta nguvu ya kumweka pale. Umenielewa?
Amen.
Hakuna anayeweza kuzaa chochote kikastawi bila supernatural power, bila nguvu ya asili isiyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Watakwambia utaenda mtandaoni, watakwambia ukitaka kufanya biashara una Google pale, uwe ni mtu uamke mapema, ufanye hivi. Hivyo vyote watakwambia ni utaratibu. Hakuna tajiri aliwahi kumwambia mtu kwamba mimi nina msimu wangu au mimi huwa natoaga kafara sehemu fulani. Wanakwambia vya kimwili tu. Kuna watu wa kwanza kuamka, mwisho kulala, bado hawana hata chumvi nyumbani. Wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala. Ila nyumbani ukigonga hodi kwamba sasa unapita msako, atakayekutwa hana 2000 anauawa, naye anafia humo humo kwenye kuuawa, hana 2000 nyumbani. Ila wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala. Huyo sana bidii, bidii ya kuamka. Kama anafuata mazagazaga kona ya Kayenze kule, wa kwanza saa 9 kishafika pale. Baada ya wiki moja unaambia sasa, naomba sasa leo tafuta msako, kila mtu 10,000 10,000. We. Anaikimbia nyumba. Umenielewa? Bidii bila nguvu ya asili isiyoonekana haitakusaidia peke yake. Bidii haina maana. Bidii yako itakuwa na maana ukiwa na nguvu isiyoonekana, ndio bidii italeta maana. Umenielewa? Halo?
Ndo maana hapa narudi kwa watoto wa Mungu, natoka kwa upande wale wa giza. Nilikuwa nakutolea mfano sehemu zote. Umenielewa? Ndo maana ngoja nikupe mfano mwingine. Ndo maana ukiona kitu kiko pale juu akijajiweka, kuna nguvu ilitumika kukipandisha pale juu. Ukiona transformer za umeme zimewekwa pale juu, kuna kitu kilitumika kuibeba, kuiweka pale juu. Ila wewe unaiona transformer imefungwa waya wakati wanakiweka pale ukuona, si ndio? Ndivyo unavyowaona watu walivyoinuliwa kwenye uchumi, kwenye nini, kwenye huduma, kwenye nini. Wakati wanabebwa, ile nguvu inawabeba ukuona. Wewe umekuja kujistukia na waona wako pale juu, kama umeikuta transformer imefungwa, kujua ilifungwa lini. Ndio maana huwa nawaambiaga watu, usiige maisha ya mtu. Huwezi jua nguvu iliyomfikisha pale. Kama kikombe kile unaweza kukinywea, haya iga. Umenielewa? Umenipata vizuri?
Amen.
Eh? Umenielewa? Yaani neema inakuja, neema, uwezesho wa kimungu ukija, ambayo tulijifunza mwezi ule, ukikuta ndani yako hamna nguvu yoyote, hata neema wakati mwingine kuna vitu haitafanya. Neema inaweza ikakuunganisha na mtu. Sasa ule mtu anakwambia sasa tuwe tunafanya hiki, we mwenyewe nguvu ya kufanya hicho hamna, atachoka. Umenielewa vizuri? Hapa tulikotoka kule kwenye mkutano juzi hapa tulipotoka jana kule, kuna mtu nilikuwa naambiwa na mtumishi asubuhi tu, anasema kuna mtu alimwambia akasema anasema watu walikuwa wamekuja, anasema sisi kama natamani sana hizo nguvu. Sasa wewe ameziona hizo, lakini je, unajiuliza kikombe kile utakinywea? Vikombe, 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 vikombe. Si unamuona mtu ameshaingia jukwani anaimba tu, unaona upako unashuka, ila anapotafutia hizo nguvu sasa. Unanielewa? Eh? Hey, huko mbele nitakufundisha jinsi gani ya kuzipata nguvu za Mungu na kuzitunza. Sio leo, mbele. Sasa wewe ni kuhudhuria ibada zote za mwezi mzima. Unazipataje nguvu za Mungu na nazitunzaje? Hizo nguvu zikusaidie, zisaidie na uzao wako, zisaidie na kazi zako. Hiyo nimesema nguvu hiyo sio ya kuhubiri tu, kuombea watu. Kwenye maisha ya kila mmoja unahitaji nguvu. Umenielewa vizuri?
Amen.
Ngoja nikwambie. Ndo maana Biblia inasema ukisoma kile kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4 unaweza kuandika. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Alafu anasema utafuteni uso wake siku zote. 105 Zaburi 105 mstari wa 4. Zaburi 105 mstari wa 4. Zaburi 105 mstari wa 4. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Unasikia, mtakeni Bwana, hilo ni moja, na nguvu zake la pili. Umenielewa? Kumbe unaweza ukawa naye Bwana ila nguvu zake hauko nazo. Sasa watu wengi, nyumba nyingi za ibada, watu wengi, wafanyabiashara wengi, wanaoenda ibadani wengi, kwenye mafamilia yao wanaye Bwana. Ukishaokoka Bwana unakuwa naye. Bwana kumpata hamna process, ni kukiri kwa kinywa ukaamini kwa moyo, Bwana umempata. Jambo moja hilo. Kinachobaki kupata nguvu zake, hiyo ni process, ni hatua, hiyo ni mwendelezo. Ndio maana akasema utafuteni uso wake siku zote. Hiyo sio siku moja. Yaani nguvu za Mungu haziji siku moja zimeshakuja. We hey. Utafanya vitu, nitakufundisha huko mbele vitu gani uvifanye nguvu za Mungu ziweze kuongeza. Alafu nguvu za Mungu haziji siku moja, kwa vile ni ndoo maji siku moja imejaa.
Unaweza ni kumwaga kama kikombe kimoja kimoja. Kwenye ndoo unamwaga kikombe kimoja kimoja. Ndivyo kila siku nguvu za Mungu ukiwa unakaa kwenye uwepo, kanuni ambazo zitakufundisha huko mbele, ukiwa unazidi kufanya vile, nguvu za Mungu zinaongezeka hatua kwa hatua kwa hatua kwa hatua kwa hatua. Umenielewa vizuri? Ndio maana nasema mtafuteni siku zote. Utafute uso wake. Kadri unavyokuwa unakaribia sana uso wake Bwana, ndio unavyokuwa unaongezeka nguvu. Umeelewa? Umenielewa?
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Hizo ni nguvu za kuweza kusurvive. Nataka nikwambie wewe mwanafunzi ambaye unasoma shule na kuhakikisha na naongea niko madhabahuni, kama unamtegemea Mungu tu peke yake, una ndoto za kushinda mitihani, wekeza pia kwenye kupata nguvu zikufanye kushinda. Kama uwekezi unapoteza muda, yani wewe utashangaa hata jina lako hutoliona kwenye notebook, hata mtandaoni halimo, sio watalisahau wapi. Mimi nakwambia endelea na masiara, endelea kupoteza nauli za wazazi wako, wanakupa nauli kwenda shule, unawapotezea nauli bila kuhakikishia, kwa sababu wale wenzako wanakairizi wamefunga, alafu wana study kwa bidii usiku, wameenda kwa mganga, wamechanjwa chale mgongo mzima. Mwenzako naye soma naye, iwe ni shule iwe ni chuo, amechanjwa mgongo umeisha chale. Wewe huko hapo unasema mimi niliwahi kwenda kanisani, wanaendaga tu, hata wakisema tuabudu hawa hasta unaangalia wanaabudu kama wajinga fulani hivi, yani huwaelewi. Yaani mimi napanga ratiba za kesho niwahi shule. Watu wanaabudu nenda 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 shule. Utuone sasa. Wakiwaambia omba sasa, kwenye kuomba kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Hapo naongea na wote kwa jina Yesu. Alafu unaangalia waombaji. Ndi unavyokuwa unaangalia hivi waombaji, ndivyo hivyo hivyo na maisha yako utaishia kuangalia waliopokea. Amen. Umenielewa? Wewe si wanaomba, unaangalia waombaji wanaobubujika, wamejiandaa, wanaomba. Ndivyo hivyo hivyo wewe waangalie jinsi wanavyoomba, wanavyobubujika, waangalie washangae. Ndio hivyo hivyo wakishapokea utawaangalia na wanavyoishi maisha walivyopokea, utaanza kusema bwana huyu tulikuwa tunasali naye bwana. Huyo mtumishi huyu tulikuwa tunasali naye bwana. Namjua. Si unamuona kwenye TV? Amesota huyu. Wale wa vijiweni wanakuwaga na story, kasota. Ulikuwaga wapi mbona kusota naye? Ah. Mimi nilikuwaga busy bwana. Ila amepambana. Yaani alikuwa yuko tayari kuacha vyote. Kuna siku nilikutana naye kisiwani kule. Yaani anasimulia hapa habari za Pastor David sasa mfano. Ah, mtumishi. Lakini nilijua kasi. Huwa wanamalizaga na hitimisho. Nilijua kasi, nilijua huyu mtu atafika mbali. Wewe kwa nini kufuata hiyo kasi? Hamjawahi kusikia watu wanasimulia. Kasi nilijua. Kwa usomaji huu nilijua huyu atashinda mtihani. Kwa nini? Kama ulijua kwamba kwa usomaji huu atashinda, kwa nini na wewe kuwekeza sasa? Umenielewa? Mtakeni Bwana na nguvu zake. Tuna kundi la watu wengi sana Bwana wako naye, ila nguvu zake hawana. Tuna kundi la watu wengi sana wanalia Bwana, Bwana, wanalia Bwana wako naye, wanaita tu. Nataka nikwambie hivi, Bwana wako naye, nguvu hawana. Lugha yoyote anayoisikiliza adui, asikilizi lugha ya machozi, asikilizi maneno. Adui anatii nguvu, atii machozi ya mtu. Unanielewa? Takupa vipengele, si tuko pamoja? Adui anatii nini? Nguvu, atii machozi. Umenielewa? Yaani adui hana utii kwa machozi yako. Hawezi kutii kwa sababu eti umelia, hawezi kutii kwa sababu eti maneno mengi. Ndo maana hapa wengine, ndo maana unaweza ukaenda kwa mtu kwa sababu ushapumbazwa. Unaweza ukaenda kwa mtu ni pastor, anataka kumwombea mtu, kumfungua mtu. Yaani anaanza kama hivi: Baba, katika jina la Yesu ninaamuru kila kifungo, pepo aliyefunga tumbo, Toka chia, naachilia nguvu za ajabu. Mbingu ikafunguka kwa ajili, mbingu ifunguka kwa ajili ya mtu mmoja tu. Mbingu ikafunga kwa ajili ya huyu mama, ndiyo imefunguka kwa jina la Yesu. Toka pepo mchafu wewe, toka chia wewe, toka chia wewe. Na moto, na choma na moto, na choma na moto, na choma. Si kwamba nadharau, nataka nikusaidie wewe ili ujue nguvu ya Mungu, kwamba shetani hatii maneno, anatii nguvu na mamlaka anayoiona kwako. Toka moto na kuchoma. Alafu lile pepo manake limeshaona huyu, linaweza likainua hivi kichwa, likamwangalia pastor, alafu likamuuliza umemaliza? Hii anajiuliza, mbona nimetumia na nimefungua na mbingu? Pepo bado ananiuliza hilo swali, umemaliza? Ninamwambia sikiliza. Alafu mapepo yakishakuwa na dharau yanaongeaga kwa madaa. Sikiliza, huyu dada tunaye siku nyingi. Alafu unajiuliza sasa mbele za watu, tunaye siku nyingi, kama umemaliza sawa. Kwa hiyo unaendelea pasta, na yenyewe linakuita pasta pepo au se wewe unaanza unadharau, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Lile linakwambia unamtesa mwili wake. Yaani pepo liliwahi kusikia pepo linaambia mtumishi kwamba huyu naye msukuma hivi unamtesa mwili, mimi niko ndani, mwili wake atakuja kuumia baadaye, unamuumiza tu. Umenielewa? Si kwamba mtumishi yule hana Bwana, Bwana anaye, nguvu zake ndo. Ukiwa na nguvu za Mungu, ngoja nikuchekeshe. Amen. Ukiwa na nguvu za Mungu, kuna vitu hutakiwi kuamuru hata dakika mbili. Umenielewa vizuri? Yaani kuna wakati hata uwezi ukasema jina la Yesu, unaweza ukashika mtu mwenye pepo hata jina la Yesu useme, ukafanya hivi. Hujasema chochote. Pepo linaangalia mkono ulioweka juu, uzito wake ni tani 200. Yaani ukiweka hivi mkono juu, uzito wenyewe ule, ile nguvu sasa. Sasa tunaondoka, hata hujasema kwa jina la Yesu. Kilichofanya litii sio wingi wa maneno, ni nguvu, alafu limetazama mamlaka. Umenielewa? Mamlaka sasa sitaifundisha sana mwezi huu. Na nguvu na mamlaka ina kanuni zake, kutembea na mamlaka. Amen. Sasa leo utajikita kwenye ishu ya nguvu mwezi huu. Amen. Na kuna mtu utapokea nguvu. Kuna vitu ulikuwa unatumia nguvu nyingi kuamuru, unalia mno, kumbe vingine havihitaji kulia, vingine havihitaji nguvu ili vitokee. Umenielewa? Nimekwambia bila nguvu kuna vitu hautaviona. Hakuna alienda pale bila nguvu ya kumpeleka pale. Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri?
Amen.
Shetani, usisahau hili jambo nimesema, shetani atii maneno. Yaani lugha ya shetani ni nguvu. Ukiwa na nguvu umemzidi basi. Kwenye biashara ukiwa na nguvu kuzidi biashara, ufanya biashara wengine pale kwenye soko, wewe umepenya. Umenielewa vizuri? Ukiwa na nguvu kuzidi chochote. Ndo maana hata watu wako kwenye mahusiano, mtu anaenda kwa mganga, mama anapewa dawa ili aende kumpumbaza mwanaume, ili mwanamke awe na nguvu ya kinywa. Akisema tu mwanaume anasikiliza. Nguvu. Umenielewa? Umenielewa?
Amen.
Fungua kitabu cha Torati sura hiyo, naweza ukaiandika ikakusaidia. Nimesema hivi, adui ana utii katika lugha ya namna yoyote. Adui anatii mtu mwenye nguvu na mamlaka. Unaweza ukaandika adui, lugha anayoitii, sauti anayoisikiliza ni nguvu na mamlaka. Umenielewa? Unaweza ukaandika. Ndio maana hivyo vitu vinanisumbuaga sana, hivyo vitu, hayo mambo yananisumbuaga sana. Unakuta kanisa mtu mmoja anadondoka pepo, mnakusanyika mashemasi 10, wote mnaenda kufukuza pepo kwa mtu mmoja. Tafasiria kwanza, mmelipa sifa. Yaani watu 10 mnafukuza pepo moja. Kwanza yenyewe naona mmelipa sifa sana. Huyu anasema moto, huyu anasema kuchoma, huyu anasema toka, huyu anasema na kufunga.
Na pepo anasema watu nimewaendesha ni watu 10. Maanake ukiwa mmoja wewe, Biblia kwamba mmoja atafukuza elfu. Umenielewa? Yaani mmoja mwenye nguvu za yule aliyembeba, si ndio? Mmoja unatakiwa kukimbiza wachawi 1,000. Mtu huyu Biblia inasema mmoja atakimbiza 1,000, watu 10 ni makumi elfu. Mmoja atakimbiza watu 1,000, yani roho 1,000. Kwa hiyo mapepo 1,000, mtu mmoja yako ndani ya uwezo wako mwenye nguvu. Sasa pepo mmoja mnamkaba watu 10. Halo? Ehe. Soma hiyo Kumbukumbu la Torati. Torati 6:21 mpaka 22. Torati 6:21 22. Naweka msingi leo, kuna sehemu nataka nikupeleke. Torati 6:21 mpaka 22.
Biblia inasema, ndipo mwambie mwanao,
Ndipo mwambie mwanao,
tulikuwa watumwa wa Farao
tulikuwa watumwa wa Farao tukiwa Misri.
huko Misri. Bwana akatutoa kutoka Misri
Bwana akatutoa kutoka Misri.
kwa mkono wa nguvu.
Rudia nyuma yangu, kwa mkono wa nguvu.
Kwa mkono wa nguvu.
Kwa mkono Bwana akatoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu.
Wa nguvu. 22. Bwana akaonya ishara na maajabu
Bwana akafanya ishara na maajabu makubwa mazito juu ya Misri na juu ya Farao na juu ya nyumba yake yote mbele ya macho yetu.
makubwa mazito juu ya Misri na juu ya Farao na juu ya nyumba yake yote mbele ya macho yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani silaha Mungu anayoijua ili kumharibu adui, ili adui aweke mikono yake juu asalende. Silaha anayoijua, mkono wenye nguvu. Mungu sio mlegevu. Umenielewa vizuri? Mungu sio mlegevu. Ndio maana hata maandiko yanasema kwamba tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na yule mwenye nguvu ndo anauteka, sio mwenye kulia ndo anateka ufalme. Uongo kweli? Unanipata? Sio mwenye kulia anateka ufalme, sio kwa mwenye maneno mengi.
Amen.
Ni ufalme unatekwa na wenye nguvu. Manake nini? Ukiwa mnyonge mnyonge, mtu wa kulialia, wewe umejitoa kwenye ufalme. Manake hapa duniani tunanyang'anyana. Unanielewa? Yaani tunanyang'anyana. Hicho kipawa alichonacho mtoto wako na shetani anakitaka na Mungu anakitaka na wewe unataka kimsaidie mwanao. Sasa Mungu anaingia ndani yako, umpige shetani asichukue kipawa cha mtoto wako. Hiyo biashara wanaitaka wachawi waiharibu, na wewe mwenyewe unaiona ya maana na kusaidia. Unatakiwa upige yule aondoke, ili biashara yako iendelee kupenya. Duniani hapa, mfumo wa dunia unatawaliwa na nguvu, tunanyang'anyana. Mungu ili awatoe Israeli Misri, maneno hayakusaidia. Musa alisema maneno hayakusaidia. Kwanza Mungu akijua mtu anayetafuta nguvu zake kwa ajili ya kazi yake, kwa sababu Mungu anapenda sifa. Mungu anapenda sifa. Mungu anapenda sifa. Akimpata anayetaka nguvu zake kwa ajili ya kujitukuza yeye, anazimpa nguvu. Kwa sababu Mungu anapenda sifa, kwa sababu anataka yaani ili Mungu aonekane kwa mtu, kwanza mapigo, yaani Mungu kupiga. Yeye akimtandika mtu au akatandika jamaa lililokuwa linaleta shida, Mungu anasema safi, wameniona. Yaani Mungu anasema safi. Umenielewa vizuri?
Amen.
Akikutana na mtu anayehitaji nguvu kwenye biashara, nguvu zake zimtukuze yeye Yesu. Anamtafuta kwa ajili ya kujitukuza, Yesu ajitukuze kupitia yeye. Yesu hana nguvu atakupa ili ajitwalie utukufu kwenye hilo eneo la maisha yako, ili ajitwalie utukufu kwenye hilo eneo unapoishi, kwenye familia ajitwalie utukufu, kwa sababu anapenda sifa. Mungu alikutana na Musa, anamtuma kwa Farao, anamwambia nena kutuma watoe watu wangu wana wa Israeli. Anaenda kule kwa Farao, Musa wakaenda kwa maneno kwanza. Si kama unanielewa vizuri. Musa akaanza kwanza, akaenda kwa maneno hayakumsaidia. Halo, umenielewa vizuri?
Amen. Amen.
Wale watu walikuwa wakilia, wale watu wa Misri walikuwa wanalia.
Umenielewa?
Amen.
Waisraeli wakiwa Misri walikuwa wana machozi, walikuwa wanalia. Umenielewa? Ila pamoja machozi yao, pamoja na kilio chao, pamoja na kulalamika kwao, haikuwasaidia kutoka mpaka kwa mkono wenye nguvu ndo walitoka. Kuna mtu huko mahali hapa, kuna jambo linakusumbua, ni kazi, ndoa, uchumi, biashara, huduma, vitu chochote kinachokutesa kimekamatwa mahali huko Misri katika ulimwengu wa roho. Unajua mimi sio wa hapa. Yaani kuna mtu unajua kitu anachokipitia sasa, mimi sio wa hapa. Ila shida yako sasa, hicho kitu hautoki kwa sababu gani? Unalalamika na kulia. Hicho kitu utoke, unatakiwa ije nguvu, utoke kwa nguvu.
Amen.
Kuna mtu unajua mimi maisha yangu ya umaskini sio haya. Hapana, mimi sitakiwi kuungaunga. Mimi maisha yangu sio haya. Unajua kabisa wale wana wa Israeli wakiwa Misri walikuwa wanajua sisi sio watumwa. Ndio maana walikuwa wanalia kila siku, kwa sababu Mungu anasemaje? Nimesikia kilio chao. Kumbe walikuwa wanalia, si ndio?
Amen.
Nimeyaona machozi yao, si ndio jamani?
Amen.
Sio kulalamika, walilalamika wakalia, ikafika mwisho, lakini Farao akuachia. Yaani Farao kawaida, Farao aangaliagi machozi eti akuhurumie. Farao ana huruma na machozi, Farao ana huruma na kelele, Farao ana huruma na kulalamika kwako. Farao anaachia kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna Farao mwingine ni Farao wako we, mwingine ni umaskini. Farao wako we mwingine ni ndugu zako wanatumia miungu ya ukoo. Farao wako we mwingine ni waganga wa kienyeji wamekamata nyota yako. Farao wako we mwingine ni chochote ambacho kinakutesa. Nataka nikwambie hivi, sema mwezi huu Farao wako ataachia, atake asitake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Hey. Amen.
Lazima ataachia. Kwa nini ataachia? Kwa sababu kwa mkono wenye nguvu atasema nenda, siwezi tena. Mwingine Farao wako yuko kwenye biashara unayoifanya, hataki tu utoke kujitawala uongezeke, hapana, hataki utanuke. Mwingine ni watoto wako wamekamatwa kwa Farao, hawaendelee, ufahamu umetingwa. Mwingine anawezekana huko hapa, lakini watoto hawapo, hata hawajawahi kufika hapa, lakini wamekamatwa kwa Farao na unawalilia kila siku. Muda wa kulia umeshatosha, sasa hivi umekuwa ni muda wa nguvu.
Amen.
Torati 7:19. Hiyo hiyo Torati, nenda mbele kidogo, 7:19. Shetani hasikii machozi. Wewe ndio unakaa unajihurumia. Yaani maisha haya mpaka lini? Mpaka lini? Unaweza ukafa hivyo hivyo. Ukilia tu. Lazima upate nguvu fulani. Sionekana. Ikutoe pale. 7:19. Chap chap.
Biblia inasema uyakumbuke hayo majaribu
Uyakumbuka hayo majaribu makuu.
makuu yaliyoyaona macho yako, na hizo ishara na maajabu na mkono wa nguvu,
Na hizo ishara na maajabu na mkono wa nguvu. Sema mkono wa nguvu.
na mkono nguvu.
Mungu anasema myakumbuke ishara, maajabu, miujiza yaliyotendeka kwa mkono wa nguvu. Nataka nikwambie, ukiona mtumishi yote anapinga ishara, anapinga maajabu na miujiza kwenye huduma, huyo tumuulize anatumikia Mungu yupi? Mungu huyu Yesu Kristo huwezi kumtenga na ishara, umtengi na maajabu, umtengi na miujiza. Mtumishi wa Mungu, kama kwako havitendeki, unayenisikiliza hata kwa mtandao, usiseme Mungu sio wa ishara na maajabu. Kama havitendeki, omba Mungu tu, labda hiyo neema hauna, lakini wa ambao vinatendeka usiwaseme vibaya mtumishi wa Mungu. Umenielewa vizuri? Yawezekana kwa mwingine havitendeki, wivu, roho ya wivu inainuka. Ambia msiende pale, wana miujiza. Sikiliza, shetani anayo miujiza fake, tunajua wote, tunajua miujiza fake imejaa hivi kwa shetani. Tena nyakati za mwisho ni mingi mno, lakini bado Mungu ana miujiza original ambayo ndio ya asili. Yaani ya Mungu ndio asili yake. Mungu yeye ni wa miujiza. Kwanza Mungu kujitambulisha kwako, ngoja nikuchekeshe. Mungu akikutokea akitambulisha kwako, Mungu ili ajifunue kwenye huduma yako, Mungu ajifunue kwenye biashara yako, ili ajifunue kwenye maisha yako. Mungu cha kwanza, Mungu anavyopenda sifa, atajifunua kwa ishara na maajabu na miujiza. Ndio kazi ya Mungu. Sasa atajitambulishaje? Utamuelewaje? Wakati Musa anataka kujitambulisha kwa Musa, ukumbuki alimwambia weka fimbo ikawa nyoka. Anasema umeona? Huyo ndo Mungu anajitambulisha kwa miujiza, kwa ishara, maajabu. Sasa bila hiyo atakuwa sio Mungu tena, sasa atakuwa kama wewe sasa huyu. Umenielewa vizuri eh? Anawakumbusha mkumbuke zile ishara, zile miujiza na maajabu zilizotendeka kwa mkono wa nguvu mkiwa kule Misri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nakukumbusha, utakapojenga nyumba ukaishi, sema yeye. Utakapopanda mbegu ukavuna, yeye. Utakaponunua gari ukaliendesha, sema yeye.
Eh.
Utakaponenda kimataifa, sema yeye.
Eh.
Usije ukamsahau Bwana Mungu wako.
Amen.
Kumbuka zile nguvu alivyokutoa kule kwenye utumwa wa umaskini, kwenye utumwa wa ukataliwa.
Amen. Amen.
Kumbuka ule mkono wenye nguvu uliokutoa katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna level zingine za mapepo na kupa siri. Kuna level zingine za wachawi. Kuna level zingine za majini. Kuna level zingine za waganga wa kienyeji. Hutakiwi hata kukemea. Katika ulimwengu wao wakikuona wanapita pembeni, msiguse. Huyu anatumalizia. Umenielewa vizuri?
Amen.
Umenipata eh?
Amen.
Yako. Na nguvu za Mungu sio karama. Nguvu za Mungu mtu yote anaweza akazipata anayezihitaji. Hivyo sio karama. Mtu asije akasema nguvu za Mungu ni kipawa kinashuka. Sikiliza, nguvu za Mungu sio kipawa. Nguvu za Mungu zinatafutwa na yeyote aliye tayari anaweza akazipata akizihitaji. Unabii ni karama, uponyaji ni karama ya kuponya, miujiza ni karama, lakini nguvu za Mungu za kukuhifadhi wewe na familia na watoto na biashara yako, yeyote Mungu akitafuta Mungu anampa yeyote. Mtu asikudanganye kwamba sina karama ya nguvu na Mungu.
Amen.
Hakuna karama ya nguvu za Mungu, mtu asitudanganye. Nguvu za Mungu zinatafutwa. Halo, umenielewa vizuri?
Amen. Amen.
Sasa adui asikii machozi wala maneno, adui anasikia nguvu ndo anaitii. Kutoka 5:1 mpaka 4. Kutoka 5:1 mpaka 4. Soma haraka haraka. Yaani leo wewe msomaji wangu kae eneo kitabu cha Kutoka, maandiko mengi yatatoka Kutoka kwa sababu naweka msingi. Tunajifunza Israeli na Misri kwa mfano wa shetani na Mungu. Umenielewa vizuri? Kutoka
Biblia inasema hata baadaye Musa na Haruni wakamwendea Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli
Hata baadaye Musa na Haruni wakamwendea Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi.
asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende.
Unasikia, si wanamweleza maneno mazuri? Na sikoli Musa saitumwa na Mungu kabisa, anamwelezea vizuri Farao kabisa. Kama wewe unavyokuwa unaelezea wachawi wakuache wafanyeje, unawaelezea vizuri. Mimi sijawahi kuwasumbua jamani, wachawi mnanionea biashara yangu bure. Unawaelezea maneno mazuri. Nyie mnakuja kunipiga chuma ulete. Sasa chuma ulete ya nini? Siku moja nikamkuta mama mmoja anazungumza, anasema nilisikia nimenikwa usiku, nilivyoamka nikasema hivi, wewe unayekuwa unaniga hivi nilikukosea nini? Ikawa kwa hiyo mchana naogopa kumwambia hivi nilikukosea nini? Eti akuhurumie, sitakuniga tena, hujanikosea. Kwani mchana nasubiri umkosee? Yeye akiona cha kuniga anakuniga. Yaani ni raha yake, ni furaha yake, yeye akunige, akugeuza, akulaze kichwa chini miguu juu, akuweke ufunguni mwa kitanda, ukute watoto wamelala miguu imeinuka juu hivi. Unajiuliza. Yeye ndio furaha yake. Si ndio eh? Sasa mama akasema, nikamuuliza, nikatoka kwenye ndoto, nikasikia nimenigwa na shingo ilikuwa inaniuma kweli. Nikamuuliza, nikawa naomba, eti akaomba hivi, mchawi, kwa nini mimi una hivi nimekosea nini? Mungu wewe nisaidie tu. Huyu mchawi mimi nimemkosea nini? Analala tena akavutwa mguu. Anasema kila tukio akiamka linakuja tukio lingine. Shida sio mchawi wala sio Mungu. Wewe una nguvu, unatakiwa amke utumie nguvu za Yesu. Katumia nguvu zake za giza, tumia za kwako za nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa vizuri mtu wa Mungu?
Amen.
Twende hapo. Wakamwambia Farao kwamba Bwana Mungu ametutuma, amefanyaje?
Wape watu wangu ruhusa waende
Wape watu wangu, Mungu anasema wape watu wangu ruhusa waende.
ili kunifanyia sikukuu jangwani.
Ili kunifanyia sikukuu jangwani. Hayo ni maneno ya Mungu amemwambia Musa, Musa anamwambia Farao. Yaani ni maneno ya Mungu unamwambia adui yako na anayajua yako kwenye Biblia, shetani anayajua yamo, unamwambia kabisa imeandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ni shetani yuko asema tumeshaijua na sisi tunajua Biblia tunaijua. Kwa hiyo imeandikwa. Daudi akasema toka nikiwa mdogo mpaka mzee sijawahi kuona mwenye haki akiachwa wala watoto wake wakiokota mikate barabarani.
Ndio. Sasa wewe mbona unaiokota? Na anakuuliza. Yaani anataka uje na sauti ya mamlaka kama imeandikwa. Alafu na wewe unasimama na mamlaka kwamba kuanzia leo wewe ambao unasababisha niokote mikate, achia maisha yangu. Unaamrisha kwa sababu una nguvu. Sema amini.
Amen.
Ehe.
Mstari wa pili. Farao akasema, Bwana ni nani
Farao akasema, Bwana ni nani?
hata niisikize sauti yake
Bwana ni nani? Hata nisikize sauti yake. Yaani adui hamjui Bwana, eti anajifanya hamjui. Maanake ni level ya juu ya dharau. Yaani ni kiwango cha juu cha dharau. Yaani Farao anasema Bwana huyo ni nani hata nisikie sauti yake? Ni kiwango cha juu cha dharau. Sikiliza niwaambie kitu. Sikiliza nikwambie kitu. Nisikize nikwambie kitu, sikize vizuri, sikize vizuri, sikize vizuri nikwambie. Kuna mtu huko mahali hapa. Umesikia vizuri? Kuna mtu huko mahali hapa. Umenielewa? Kiwango cha dharau ambacho adui anakuonyesha ni kiwango cha juu sana, kwa sababu ya kutokujitambua ufanye nini. Umenielewa? Ndio maana unazokuta kuna mwingine unasali, unaenda makanisani, lakini shetani anakudharau. Nikisema shetani, anasema ile roho ambazo za kichawi ziko kwa wachawi wanaoishi na wewe mtaani, watu ambao wanafanya nao biashara. Yaani kiwango chako, kiwango cha adui kukudharau kiko juu sana. Imagine Farao anauliza Musa, Bwana ni nani huyo? Wangapi ambao wewe ukiamka umelishwa vyakula ndotoni, ukaamka ukasema sasa nimeota ninakula nyama ndotoni na zimebanikwa nzuri. Alafu ukasema sawa, nashukuru mmeninunulia nyama, ngoja mimi nilale tu. Alafu baadaye ya nyama wakakuletea ugali ukala. Alafu tumbo limevimba, ukasikia kama ngoma inadunda, ukaanza kuomba maombi kama hayo. Aha. Huyu aliyenilisha nyama hizi kwenye ndoto, Mungu atamuona tu. Mungu atamuona. Bwana wangu atamuona. Ndio shetani anakuuliza huyo Bwana ni nani? Nimuone ni nani? Umenielewa? Hataki maneno, anataka nguvu za Bwana ndio zimtiisha azione. Umenielewa vizuri? Anawauliza huyo Bwana ni nani, na mimi nitii sauti yake. Ehe.
na kuwapa Israeli ruhusa waende zao?
Na niwape ruhusa muende zenu. Ehe.
Mimi simjui Bwana,
Anaambia mimi Bwana simjui.
wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
Nisikilize, usishangae mchana nakwambia tuone Mungu wako ni yupi atakaye kuokoa. Nisikilize. Kuna mtu anaweza akawa anakuroga kiasi kwenye biashara na wewe unamfahamu na kwenye ndoto ulishaga muona kwamba huyu ananifanyaga vitu hivi. Sasa unakutana naye uso kwa uso, sasa huna nguvu, ameshakudharau. Unaambia wewe unachokifanyia, ipo siku Mungu wangu atajibu, atakuuliza swali, huyo Mungu ni nani unayenitisha naye? Mbona simuoni kwako? Nani Mungu huyo? Huyu anayesema kauli hiyo kaumbwa na Mungu huyo anayemwambia. Yaani Farao anamuuliza Musa, huyo Mungu wako ni nani? Na mimi huyo ambaye unataka nimtii ni nani? Huyo anayesema hivyo Farao kaumbwa na Mungu huyo huyo. Ila anasema simjui. Yaani hamjui muumbaji wake. Sio shida kumkutana mchana na kujibu maneno kama hayo. Hamjawahi kusikia mtu anamwambia unachonifanyia ipo Mungu atajibu. Akwambia Mungu yupi? Tumeyasikia sana hayo. Hamjawahi kusikia watu kama hao? Si wanasemaga hivyo? Manake ni kiwango cha juu cha dharau mbele za Mungu. Sasa huyo mtu ili akomeshwe, ili dharau yake ikomeshwe, usimwendee na maneno, usimwendee na machozi, usimwendee na kutafuta huruma za kibinadamu. Unatakiwa muendee na mkono wenye nguvu.
Amen.
Kwa hivyo akomeshwi na maneno na huruma za kuhurumiwa kibinadamu hapa. Huyu anakomeshwa na mkono wenye nguvu. Kwenye mkono hautazungumza, nguvu ndio zitazungumza. Atamtambua Mungu wako kupitia nguvu, hatamtambua Mungu wako kwa story. Halo! Si kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen. Amen.
Ndio kapambana ndoa yako, amekutesa na unamuona kwenye ndoto ndio anasumbua ndoa yako, anasumbua watoto wako, anachukua nywele, amewanyoa mpaka nywele za aina zote akachukua, unamuona kwenye ndoto. Huyu akomeshi kwa story kwenda kumtembelea ukamwambia hivi. Anakomeshwa kwa nguvu. Unaingia kwenye maombi chumbani, unasema sasa leo nadili na wewe. Unakaa chumbani, unachukua kibweta chako cha maji, mpaka naanza kufundisha mbinu sasa.
Unachukua kibweta cha maji unasema mimi sitakula ila nitakuwa nakunywa maji tu kidogo siku 5 kavu na ya maji tu, wewe ambao huwezi kupiga kavu. Unakaa chumbani unaanza kumtafuna. Unamtafuna chumbani, unamtafuna. Baadaye anakuja anakuambia, naomba unisamehe bwana. Nisamehe tu. Nini nilifanya? Nisamehe tu yaishe bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishampelekea nguvu ya Mungu, yeye mwenyewe ndiye atamjua Mungu wako. Dunia haitajua Mungu uliyembeba kwa maneno tu na story. Huwa nawaambia watu, dunia haitajua Mungu wetu nyakati za mwisho bila nguvu. Mpaka wazione nguvu, dunia itainama, kwa sababu kuna nguvu inayoinamisha.
Amen.
Tuko nyakati za mwisho ambavyo sasa hivi vita itahamishwa. Yaani wana wa Ibilisi watatembea juu ya nchi wamevaa mwili kama wanadamu, na wana wa Mungu watatembea juu ya nchi wamevaa mwili kama wanadamu. Sasa zitakuwa zinapigwa kati ya wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Ndio nyakati za mwisho. Ndio maana unasikia kinakuja kizazi cha genetic material. Yaani kunakuja kizazi ambacho kimetengeneza, kimedesignwa, ambacho ndio maana mnaona mitandaoni wengi wanapiga picha za uchi, wanafanya hivi. Wote sio wanadamu wa kawaida wale. Mtu mwenye akili ya kawaida hawezi kupiga picha ambaye ni mtu kawaida kawaida kawaida, amezaliwa na mama na shangazi na ndugu zake wako pale, akapiga picha ya uchi alafu akaiweka mtandaoni, wakati ana ndugu zake wataiona ile picha na wanamjua. Hawezi. Kwani usijiulize huyu ni mtu wa kawaida? Yaani hawezi kupiga picha hata kama hajaokoka. Yaani anajua ana shangazi, ana mjomba, ana mdogo, ana nani, amezaliwa kijiji fulani, wanamjua au mtaa fulani. Alafu achukue picha apige, amevua yuko uchi na sura yake inaonekana, aweke mtandao. Ndo kizazi kinakuja, kizazi chenye miili lakini ndani sio watu. Ndo kama sasa hivi kuna kizazi chenye miili lakini ndani sio watu. Naweza nikawa naongea na wewe hapo nasema ni pastor naongea, kumbe ni mwili lakini ndani sio mtu. Wewe kipo sasa ndo zinaenda kupigwa kati ya wana wa Ibilisi na wana wa Mungu. Wengine ni maofisini, kwenye masoko, kwenye biashara, mashuleni, watu wanaosoma shule kule, watoto wanaosoma boarding, watakuwepo wanafunzi wa kipepo na wanafunzi wa kimungu, wanasoma darasa moja. Sasa we mtoto hauna nguvu, utawezaje? Kuna mwana wa Ibilisi yuko hapa, umekaa naye kwenye dawati, akichungulia daftari yako tu, yeye anapuliza upepo, akili zimehama. Wewe hata kinywa chako ungepuliza upepo miaka 10 hakuna kinachotoka. Halo, soma hapo mwanangu, soma.
Mstari wa 3. Wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi.
Wakasema Mungu wa
Mungu wa Waebrania amekutana nasi.
wanamuelezea Farao, huyo anamuelezea adui kwamba Mungu wa Waebrania amekutana nasi. Yaani ni sawa sawa na wewe unamuelezea mchawi wako kwamba mimi nilikutana na Mungu wa Pastor David kule Kisesa. Anakwambia Mungu wa Pastor David ndo nani? Kwa sababu kwa haoni nguvu yoyote. Umenielewa? Amekutana nasi.
Twakuomba utupe ruhusa
Ndo yale maombi unambembeleza mchawi, naomba usirudie tena. Yaani mchawi, hivi nimekukosea nini? Na wao wanamuomba adui yao, tunakuomba utupe ruhusa.
twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga.
Yaani kuna watu mnaishi na wachawi nyumba moja, mnaishi na ndugu wachawi, mnaishi na jamaa zenu wachawi, alafu namuomba ruhusa akuruhusu uende kanisani kumtolea Mungu sadaka. Unamwambia niruhusu leo, kama ni bosi wako, ni ana nguvu za giza, atakupa kazi siku hiyo. Umeshamwambia unaenda kumtolea Mungu wako sadaka kanisani, atakupa kazi. Umenielewa? Yule bosi wako hautamuomba, unampiga kwenye mambo yao, unatoka unasema leo ni siku ya ibada, anasema nenda. Anajua akikataa kipigo cha jana hata kivumilia cha leo. Unampiga mpaka anasimulia babu zake na bibi zake. Si kama mnanielewa nyie.
Amen.
Unampiga anayeshindana na watu wako mpaka anasimulia. Unapiga, sema apigwe katika jina la Yesu.
Apigwe katika jina la Yesu. Mstari wa 4. Mfalme wa Misri akawaambia,
Akawaambia yule mfalme wa kipepo,
enyi Musa na Haruni,
enyi Musa na Haruni.
mbona mnawatisha watu kazi zao? Enendeni zenu kwa mizigo yenu.
Ni yule yule sasa bosi wako nataka kwenda ibadani, mna mfungo wa siku 3 labda siku 5, kila siku jioni mnaenda saa 10 kanisani. Unataka kwenda muomba bosi ruhusa, anakwambia ewe, mbona unataka kutucheleweshea matokeo kwenye ofisi yetu, utatukwamisha.
Hebu endelea na kazi bwana, mambo ya kufunga na kuomba nini? Endelea na kazi. Wewe unadhania ni bosi anaongea. Unamuomba mwalimu ruhusa, nitakuwa na safari ya kwenda kupeleka labda sehemu fulani injili siku mbili. Mwalimu anajua kule ndio unaenda kupata upako. Anakuambia kaa hapa wewe utatishe nini? Injili kitu gani? Mwingine unamuomba mke wako, mume wako ruhusa. Wewe ni mwanamke unamuomba mume wako ruhusa. Anakuzuia. Si hamjawahi kuona wanawakataza wanaume wasiende ibadani? Sio yeye, ndani kuna roho imemvamia. Usimwangalie mwili, piga hiyo roho. Lakini utaipigaje? Una nguvu za kuipiga? Halo!
Amen.
Anaambia mbona mnawatabisha watu? Hebu acha watu waendelee na kazi zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahali fulani unaweza ukaenda kuhubiri nyamba mnahubiri. Unashangaa unahubiri mtu mwingine anakuinukia. Sio yeye, kuna roho. Unaipiga ile roho. Kabla ya kwenda wanaanza kuzifunga roho zote za wewe kuinuka kuzuia watu wasipokee. Roho za elimu. Amen.
Amen.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Farao anaambia mbona mnawatabisha watu? Nenda hiyo hiyo Torati 6:1. Torati 6:1 hiyo hiyo. Torati 6:1. Nani hiyo Kutoka 6:1. Kutoka 6:1.
Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao.
Baada ya Farao kusema Mungu wenu simtambui na simjui, usinitishe na Mungu wenu, acha watu waendelee na mizigo yao. Umenielewa?
Amen.
Sikiliza, Mungu anamtokea Musa anamwambia, sasa utaona nitakachomtenda Farao. Sema yeye. Sikiliza anavyoambia kwamba sasa utaona nitakachomtenda Farao. Sasa amekataa kuachia yeye. Utaona nitakachomtenda.
Maana kwa mkono hodari
Maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza mwenyewe.
atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Sio nyewe mtamuomba, yeye mwenyewe atapigwa, meno ya sebuleni yatang'oka, atawafukuza mwenyewe mwenyewe. Unanielewa? Hapo amemuomba waachie kwa hiari, amekataa, si ndio?
Amen.
Wamemuomba waachie kwa hiari, Farao kakataa, si ndio?
Amen.
Sasa Mungu akasema hivi, acha amegoma, si ndio? Ngoja nije nimuonyeshe kwa mkono hodari atawaambia ondokeni, mwenyewe atawafukuza. Tena sio hamtaomba, yani atawafukuza mtoke mwende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kuna mtu huko mahali hapa sema hiyo. Kuna vitu vyako vingi umeviombea muda mrefu bado havijaachiliwa na ufalme wa giza. Bado wanazidi kutikisa. Ndio unaomba, wanasikia nguvu, wanasikia, lakini wanazidi kung'ang'ana. Si kwamba wafahamu Mungu wako. Yamkini umeombea hatima yako muda mrefu, umeombea watoto wako muda mrefu, umeombea huduma yako muda mrefu, umeombea mume wako muda mrefu, umeombea biashara yako muda mrefu, kuna nyota yako ya mafanikio fulani umeomba muda mrefu, lakini unaona bado vitu viko pale pale. Katika ulimwengu wa roho, Farao anasema nyie endelea tu, usinisumbue. Anakataa, mara Mungu wenu simjui. Baada ya kusema Mungu wenu simjui, sasa Mungu anamwendea Musa, anamwambia Musa, subiri uje uone kwa mkono hodari. Yeye mwenyewe ataamua kuwafukuza, hamtamuomba ruhusa tena, ila atawafukuza mwenyewe. Na nguvu ndo zinafanya adui amjue Mungu wako. Umenielewa vizuri? Nguvu ndo zinafanya adui amjue Mungu wako. Hiyo hiyo Kutoka 9:27 mpaka 28.
Biblia inasema Farao akatuma watu na kuwaita Musa na Haruni na kuwaambia, mimi nimekosa wakati huu.
Farao akatuma watu na kuwaita Musa na Haruni na kuambia, ndo amemjua Mungu baada ya kung'oka meno, kamjua Mungu kwamba amekosea, kiburi kimeisha. Sio, unanielewa? Mwanzo sasa alisema Mungu simjui, simuelewi. Baada ya kupigwa anasema mimi nimekosa.
Bwana ni mwenye haki,
Bwana ni mwenye haki. Kumbe umemtambua Farao, Bwana umeshamtambua. Hey.
na mimi na watu wangu tu waovu.
Na mimi na watu wangu tu wao. Farao anasema kwamba sasa nimemjua Mungu wenu na nimetambua mimi Farao na kundi langu la kichawi na uganga tunatenda dhambi, sisi ni waovu.
28. Muombeni Bwana.
Akamwambia Musa na Haruni, muombeni huyo Bwana. Farao anakumbuka maombi ya Bwana yanaweza akamsaidia. Baada ya kupigwa akakumbuka kumbe Bwana ana nguvu kunizidi, yanaweza maombi yake Bwana yakatusaidia na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Kwa kuwa
Nataka mtu mmoja unielewe.
Unielewe, soma soma haraka haraka.
Kwa kuwa zimekuwa za kutosha.
Kwa kuwa
Kwa kuwa zimekuwa za kutosha ngurumo hizo kuu,
nini? Kwa kuwa ngurumo hizo kuu. Anasema Farao, ngurumo zilizotoka kwa Bwana wenu hizo zimekuwa za kutosha ndani ya maisha yetu. Nchi yetu imeharibika.
Na hii mvua ya mawe.
Na hii mvua ya mawe.
Nami nitawapa nyinyi ruhusa.
Nami nitawapa nyinyi ruhusa.
Mwende zenu.
Sio nitawapa, nawapa.
Nami nitawapa nyinyi ruhusa.
Nami nitawapa mimi ruhusa.
Mwende zenu.
Mwende zenu.
Msikae zaidi.
Msikae zaidi. Farao baada ya kuona ngurumo na mvua ya mawe inashuka Misri, kiburi kikakoma. Akasema sasa hii ni jambo jipya sijawahi kukutana nalo. Hiki kipigo kimetoka sehemu nyingine, sio kile ambacho nakijua cha waganga wangu na wachawi. Sasa Musa, mimi niko tayari. Sema niko tayari.
Niko tayari.
Jinsi walivyosema Farao ndivyo maadui zako watasema tuko tayari kukuachia. Tuko tayari kumwachia mume wako. Tuko tayari kuachia uchumi wako.
Amen.
Tuko tayari kuachia huduma yako. Tuko tayari kuachia kipawa chako. Tuko tayari kuachia nyota yako. Tuko tayari kuachia hatima yako.
Amen. Amen.
Tuko tayari, kwa sababu zile ngurumo na mvua ya mawe hazitawafanya wakae salama, hazitawafanya warelax, hazitawafanya waendelee kung'ang'ana.
Amen. Amen.
Natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kama Farao ngurumo na mvua ya mawe ilimtembelea, nami naamuru ngurumo kwenye makambi yao, naamuru ngurumo kwenye kambi za kichawi, naamuru ngurumo kwenye kambi za giza.
Amen.
Wote wanaoshindana na wewe, wanaoshindana na biashara yako, wanaoshindana na uchumi wako, wanaoshindana na ndoa yako, wanainua mafarakano, naamuru ngurumo in the mighty name of Jesus.
Amen. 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 Amen.
Ninaamuru ngurumo in the mighty name of Jesus.
Amen.
Ninaamuru ngurumo in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Wanaoshindana na uzao wako, wanaoshindana na uchumi wa ukoo, wanaoshindana na familia yenu, naamuru ngurumo, na sio ngurumo peke yake, ninatuma mvua ya mawe ya moto.
Amen. Amen.
Kuna watu ambao utaona nguvu za Mungu kutembelea.
Amen.
Natuma mvua ya mawe ya moto.
Amen.
Naamuru mvua ya mawe ya moto. Naamuru mvua ya mawe ya moto kwenye makambi yao. Walipopanga makambi yao, wanapambana na huyo mwanaume, wanamzuia asitoke, wanamzuia asikuje, wanapambana na hiyo familia, wanapambana na hiyo familia, wanapambana na hiyo familia. Natuma mvua ya mawe, mvua ya mawe, mawe ya moto, mawe ya moto, mawe ya moto. Musa alituma mvua ya mawe kwa Farao. Farao akanyosha mikono juu. Kipindi cha Musa kiliisha. Sasa hivi hapo watumishi wengine, ni mimi nimesimama kama Musa mbele yako. Nasema hivi, walizuia cha kwako muda mrefu.
Amen. Amen.
Walizuia mambo yako muda mrefu.
Amen.
Umeomba muda mrefu, umezuiliwa. Familia yenu imepitia magumu, maskini wa kila aina.
Amen.
Umefanya biashara, umegeuza hii na hii hamna.
Amen.
Umeishia tu madeni, unakopa madeni kulipa madeni. Wamekupiga roho ya madeni. Na mimi nasema hivi, hiyo mvua ya mawe itawatembelea kwenye kambi yao.
Amen.
Ninaagiza mvua ya mawe in the mighty name of Jesus.
Amen.
Nikisema ni Bwana amesema.
Amen.
Naagiza mvua ya mawe inayoshindana na uzao wako, inayoshindana na familia yenu, iliyowatia umaskini, iliyotia umaskini kwenye familia. Na waagizia mvua ya mawe hiyo madhabahu ya miungu. Naagiza mvua ya mawe in the mighty name of Jesus. Jesus. Nenda 10:7 mpaka 8. Kutoka 10:7 mpaka 8. Kuna nguvu zinapita. Kuna wakati akuwa naongea sasa hivi. Sasa hivi kuna watu waliokaa kikao kwa ajili ya kujadili biashara yake. Nimeona wakati nilikuwa naomba nikaona wanawake wanne wako wamekaa kikao kujadili biashara ya mama mmoja huko mahali hapa. Ninapoongea sasa hivi wataona kuna mvua ya mawe itakiwa inawatembelea, na wao wenyewe watamjua Mungu wako. Watamjua Mungu wako katika sasa hivi, sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Nimeona na miungu ya ukoo ikijadili, ikisema mwanamke huyu tumfanyeje? Mbona amejitia kwa Yesu Yesu wake? Anatusumbua, anatusumbua. Tupange njama, tupange njama. Azizi ninavyoongea sasa hivi wataanza kutembea na mvua ya mawe. Soma binti, soma, soma haraka haraka. Kuna nguvu itakutembelea hapo hapo, na hiyo itakuwa ni ishara kwamba Mungu ameanza kukupigania. Ameyaona, amekiona kikao hicho kikao. Soma haraka haraka 10. Hiyo hiyo Kutoka 10:7-8.
Ndipo watumishi wa Farao wakamwambia,
Ndipo watumishi wa Farao wakamwambia,
mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini?
Mtu huyu Musa atakuwa tanzi kwetu mpaka lini?
Wape watu ruhusa waende zao,
Wape watu ruhusa waende zao, wamtumikie Bwana Mungu wao.
wamtumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado
Hujatambua Farao bado
ya kuwa Misri imekwisha haribika?
kwamba nchi inaangamia kwa ukaidi wa moyo wako.
Musa na Haruni wakaletwa tena,
Musa na Haruni wakaleta tena, naye akawaambia, nisikilize Farao, simama hivyo hivyo, nisikilize.
naye akawaambia, nendeni.
Farao baada ya kuona mvua ya mawe na ngurumo, bado mambo yakaendelea kuharibika. Watu wa Misri wakanyanyuka, waganga wote wa Misri wakainuka, wachawi wote wakainuka, wakamwambia Farao, sikiliza, wakamwambia Farao, sikiliza, kwamba mtu huyu Musa atakuwa tanzi kwetu mpaka lini? Mbona unagoma kuwaachia watu wake? Atakuwa tanzi kwetu mpaka lini? Hujaona kwamba tunaisha? Hujaona kwamba tunaangamia? Hujaona kwamba wanatumaliza? Akasema sasa Farao, fanya ima, waachie watu waende, tusiishe. Nasema hivi, wale maadui zako watasema, watasema leo, watasema leo.
Amen.
Hujanielewa? Watasema leo, watasema leo.
Amen. Amen.
Maadamu Mungu alinipenda, amenipa nguvu. Maadamu Bwana amenipa nguvu, nasema amenipa hizo nguvu.
Amen.
Wale maadui zako watasema leo kwamba huyu mtu Pastor David, kwa nini unang'ang'ana naye?
Amen. Amen.
Kwa nini unang'ang'ana naye? Kwa nini usiachie watu wakaenda? Kwa nini usiachie mama huyu akaendelea na biashara? Kwa nini usiachie mama huyu watoto wake wakainuka? Kwa nini usiachie familia hii?
Amen.
Farao, kwa nini usiachie? Amekuwa tanzi kwetu. Farao wana wa Misri wakawakataa Waisraeli, wanawakataa. Na mimi nasema hivi, watakukataa kwenye madhabahu zao, watakukataa, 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 watakukataa.
Amen.
Mume wako watamkataa, watamkataa.
Amen.
Watoto wako watawakataa kwenye madhabahu, uchumi wako wataukataa, nyota yako wataikataa, wataikataa.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo pesa waliochukua kwenye biashara yako wakaenda kupiga chuma ulete, wataikataa, wataikataa.
Amen.
Nasema wataikataa, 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 wataikataa.
Amen.
Farao wakamwambia kwamba sasa unafanyaje? Waache waende. Ndipo Farao akawaita tena Musa na Haruni, akawaita. Sikiliza alichowaambia,
Naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu.
nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kana nani watakao kwenda?
Lakini ni kina nani watakao kwenda? Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu.
Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu. Nisikilize, nisikilize. Farao anamuuliza Musa kwamba sasa ndio nimekubali kwa sababu ya kipigo, lakini bado nakaa wasiwasi, ni wakina nani watakwenda? Ni wakina nani? Sikiliza Musa anavyomwambia Farao, tutakwenda sisi na vijana wetu na mabinti zetu na wake zetu na mifugo yetu na mashamba yetu na utajiri wetu, hatutaacha chochote. Hatutaacha chochote. Nisikize nikwambie, mtu wa Mungu, nisikie vizuri. Musa anamwambia Farao vitu atavyotakiwa kuondoka navyo, kwamba hawataacha kwa Farao chochote. Akasema watoto wetu, wake zetu, mabinti zetu, mifugo yetu, baraka zetu, hatutaacha chochote. Na mimi nimetumwa na Mungu kama Musa. Nasema hivi, Farao wako ameshajua kwamba kipigo kipo. Anauliza sasa, nataka uninyang'anye huyu mtu na unanyang'anyaje? Anaenda yeye au na nyota yake na baki naye, anaenda yeye. Anaenda yeye au watoto wake anaendelea kuwashikilia. Anaenda yeye au ndoa yake anaendelea kuishikilia. Anaenda yeye au mume wake anaendelea kumshikilia. Anaenda yeye au mke wake anaendelea kumshikilia. Sasa mimi nasema hivi, Farao sikia anakutangazia katika jina la Yesu Kristo. Huyu mama aliyeshika biashara yake anakwenda yeye, biashara yake, watoto wake, mume wake, ndugu zake, familia nzima na mifugo yao na mashamba yao na uchumi wao na fedha zao na hazina zao na afya zao, apata baki hata ukwato, hapata baki hata ukwato, apata baki hata ukwato.
Amen. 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 Amen.